Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umefika tamati, Geita Gold dhidi ya Simba, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kupata idadi ya magoli 5, alama tatu muhimu zikienda kwao. Wanazidi kujikita vizuri kwenye nafasi za msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tulieke hilo kidogo kando, nazungumza na Hassan Ahmed, mtangazaji kutoka Azam TV ambaye amekupa matangazo haya kwa lugha ya Kiswahili kupitia Azam TV. Una mengi vya kusikia na kufahamu kwake kuhusiana na mchezo huu wa leo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, niko na Albert Mringo. Tuzungumze na Hassan. Bwana Sheikh, assalamu alaikum.
Salaam, vipi?
Salama, kaifa?
Alhamdulillah.
Mbona furaha sana?
Na furaha wewe ndugu yangu. Tumekutana Dar es Salaam mara nyingi. Aghalabu huwa tunakutana Dar es Salaam na nadra sana kukutana mkoani. Kwa hiyo
Nafikiri leo ni mara ya kwanza kukutana mkoani mimi.
Na ndio maana nina furaha bojo bojo kwa kukutana nawe bojo bojo.
Furaha? Na mimi nimechukua hiyo.
Niambie ndugu yangu.
Sawa, Hassan, tuzungumze kuhusiana na mchezo. Leo umetangaza magoli 5. Ni rekodi ambayo imewekwa, timu ya kwanza kushinda magoli mengi ugenini amekuwa Simba, idadi ya magoli 5. Kwanza ni kwa namna gani ambavyo umekuwa na furaha juu ya hili?
Na furaha kwa sababu mtangazaji wanasema furaha inakupata pale ambapo unatangaza magoli. Kama ambavyo Waswahili wanasema raha ya mechi bao. Sasa ikitokea wewe umetangaza mabao matano, kwa hiyo maandalizi ambayo unakuwa umeyafanya kwa takribani wiki au siku au mwezi, ikaja ikatokea mechi afu ina magoli mazuri, sometimes anafunga magoli ambayo hufikiri kama anafungwa. Kwa hiyo mtangazaji usisikie, mtangazaji wa mpira, yani football commentators wote wanafurahi wanapotangaza magoli. Kwa hiyo mimi leo imekuwa bahati, nimetangaza magoli matano, nimefanya kile ambacho kimenileta, nimefurahi.
Miongoni mwa magoli yote 5 ambayo yamefungwa, lipi ambalo limekuwa goli bora sana kwako?
Nilipotangaza bao la Clatous Chota Chama, punguza mtu wakati ana receive ule mpira, kwanza pasi inakuja pembeni akauruka.
Wale ambao anampunguza mtu ana
Alivyoruka ule mpira ukamkuta Muzamil Yasin Selemba. Muzamil akapiga pasi elekezi, yani pasi ambayo inakupa maagizo nini ufanye, na ile individual brilliance ya Clatous Chota Chama alipogusa tu mpira, neno la kwanza ambalo nilisema Chama, la pili nikasema Chama baba. Alivyotisha akamkunja mtu akaachia fataki, alafu nikasema mlinda mlango amekwenda kuulizia misumari kwenye duka la vipodozi. Alipokwenda na mpira ulipokwenda sehemu mbili tofauti. Goli moja zuri sana, ni goli ambalo linafungwa na washambuliaji. Sasa utaona Chama ni kalba ya viungo, yeye ni kiungo ambaye ndio top assist kwenye ligi yetu, amefunga magoli matatu na leo amefunga goli lake la tatu. Kwa hiyo nimefurahi katika magoli yote matano ambayo nimetangaza. La kwanza lilikuwa la John Bocco, lakini rhythm ya goli la Chama ilinipendeza sana. The way na receive mpira, ninavyotamka na anachokifanya. Yaani kama unaliona ni kwamba hili linakwenda kuwa goli. Kwa hiyo kwenye yote matano la Chama limenivutia sana.
Sawa. Kuna goli ambalo leo lina story kubwa sana kwenye soka la Tanzania, goli la Kibu Denis. Msimu huu ni goli lake la kwanza tangia kwa msimu huu umeanza 22 23. Unajivunia kiasi gani kutangaza goli la kwanza la Kibu Denis, na unakiri Kibu Denis alikuwa anacheza kwa pressure?
Yes, kwanza alikuwa anacheza kwa pressure, nikijibu swali lako la msingi, matarajio ya wengi na kile ambacho amekifanya kwenye season hii. Hii ni duru ya pili. Waswahili wanaita duru. Wale ambao hawataki kusumbuka sana wanasema mzunguko. Kwa huu mzunguko wa pili.
Kina sie.
Kibu Denis, matarajio ya wengi sana wakati anatoka Mbeya City anakuja Simba, wengi walikuwa wanatarajia atafanya makubwa sana, lakini baadaye watu wakahisi kwamba ni average player. Kwa hiyo kufunga katika huu mchezo ni kitu kikubwa. Kibu Denis wakati anatoka Mbeya City alikuwa na magoli 8. Msimu umemalizika akawa na magoli 8. Lakini mechi 15 zimepita na michezo ambayo amepata majeraha, fatiki, kukosa nafasi, kukosa namba vimechangia kwa kiasi kikubwa kukosa ile confidence. Usipofunga kama striker, confidence inapotea. Ni sawa na mtu ambaye alishika fedha za kutosha ama alikuwa na ukwasi wa kutosha, baadaye fedha ikapotea, kujiamini kunapotea. Kwa hiyo leo Kibu Denis sio historia tu kwamba amefunga goli lake la kwanza la mchezo. Kibu Denis, Geita Gold ilikuwa ni timu yake kipindi hicho, Geita Gold wako daraja la kwanza. Kwa hiyo waichukue na hiyo watazamaji, kama walikuwa hawafahamu kwamba Kibu De alicheza Geita Gold wakati yuko daraja la kwanza, akasajiliwa na Mbeya City baada ya kupanda, na leo anaifunga timu yake bao lake la kwanza kwenye mchezo. Kama mtangazaji nina furaha.
Msimu uliopita Kibu Denis alimaliza kwa magoli, alikuwa anafunga na ndio ambaye alikuwa top scorer kwa klabu ya Simba. Msimu huu kwenye mzunguko wa kwanza hajafanikiwa kupata goli. Mzunguko wa pili huu kuanzia mechi ya kwanza hii kafunga goli moja. Unafikiri sababu ile kufunga magoli mengi msimu uliopita imekuwa sababu ya msimu huu kucheza kwa pressure kwa sababu afungi?
Pressure inatoka kwa mashabiki. Vizuri pia mwenyewe amesema.
Amesema yeye huwa anapenda sana na anatamani sana kufunga. Inapotokea mambo hayakuwa mazuri, mashabiki wake hawapaswi kumkatia tamaa. Pressure imemsukuma, msukumo wa mashabiki, msukumo wa timu, wameamini kabisa. Unajua, ngoja tuzungumze ukweli. Kibu Dennis mpaka anapewa uraia wa Tanzania na kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, hapo ndipo ambapo Watanzania wengi sana walianza kumfuatilia Kibu Dennis Prosper. Na ule ukubwa wa Kibu Dennis kutoka Mbeya City kuja kuichezea Simba ukaanza kuwa hivyo. Sasa matamanio na matarajio ya mashabiki yalikuwa ni mengi sana. Bahati mbaya sana, kinachomkuta Kibu Dennis Prosper kilishawakuta wachezaji wengi sana wa kigeni hapa nyumbani. Lodi Mavugo wakati anatoka kwao anakuja hapa alikuwa top scorer. Ukija upande wa Azam, Yahya Mohamed anatoka Aduana Stars anakuja Azam alikuwa top scorer, amerudi sasa hivi anakuja na wachezaji wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo kilichomkuta ni ile kwamba matamanio na matarajio kwamba atafanya wonders tofauti na kile ambacho anakuja kukifanya uwanjani. Kwenye football inawezekana. Rejea kwa George Henok Mpole, a top top scorer katika msimu uliomalizika, mabao 17. Msimu huu ana mabao mawili tu ya Geita Gold na hayupo kwenye kikosi cha Geita Gold. Kwa hiyo inatokea kwa mchezaji. Ukiuliza kuna sababu nyingi sana ambazo zinachangia. Kwa hiyo timu ambayo yupo Kibu Dennis, msukumo wa mashabiki, lakini pia na matarajio mengi ya mashabiki wakati mwingine yanachagiza na anachangia kwa mchezaji kukosa nafasi na kupoteza kujiamini. Yaani kama kukosa hela. Unajua kuna time wewe ukikosa hela unakuwa na hasira, hujiamini. Hivyo.
Una panic ovyo.
Yeah, iko hivyo yani.
Nataka kufahamu nyota wa mchezo leo kwako. Tuanze kwa klabu ya Simba, afu kwa Geita Gold, afu utaniambia kwa mchezo mzima.
Nianze na mwenyeji au nianze na mgeni? Umesema mwenyeji ni Kelvin Nashon Naftal.
Anza na mwenyeji.
Yes. Miongoni mwa viungo ambao kusema kweli utampenda. Akiwa na mpira mtamu, anapokuwa hana mpira mtamu, timu inapokuwa ina mpira mtamu, timu inapokosa mpira mtamu. Kelvin Nashon Naftal, jezi nambari 24, mtamu. A man of the match kwa upande wa Geita Gold.
Simba.
Clatous Chota Chama, chujio, kilainishi, fundi, unaweza ukamwita jina gani tena?
Akili.
Jagina, the brain. Yeah, tumemaliza.
Kwa mchezo mzima?
Kwa mchezo mzima mi bado nitamzungumza Chama. Yes, kwa mchezo mzima bado nitamzungumza Chama. Composure alionayo, umakini, utulivu na namna ambavyo ameisaidia timu yake. Yaani Chama anaiendesha Simba vile ambavyo yeye anataka. Tazama Simba ushafunga magoli matatu. Kile ambacho amekifanya, anaituliza timu, anapokea, anakuja, anasogea, akigusa tu mpira Chama. Yaani kuna raha ya kumtangaza Chama. Serious.
Asante, nikushukuru sana kwa wakati wako na hongera kwa historia ambayo umeandika leo kutangaza mchezo wa kwanza wa timu kwa ugenini kushinda magoli mengi.
Asante sana. Shukrani.
Huyo ni Hassan Ahmed, mtangazaji kutoka Azam TV ambaye ametangaza mchezo wa leo Geita Gold dhidi ya Simba ambayo umemalizika kwa Simba kupata idadi ya magoli 5. Umekuwa ni mchezo wa kwanza kwa ligi kuu Tanzania bara mtu kushinda magoli mengi ugenini. Hassan Ahmed huyo tumezungumza naye mwanzo mpaka tumefika tamati. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kwa heri.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.